Hawa samaki wanazaliana kwenye njia mbili. Kuna njia ambayo tunaita artificial, lakini kuna njia ambayo ni natural. Hawa samaki ni kwamba wanataga mayai, dume anataga mayai, akishataga mayai jike ana, dume jike anataga mayai, dume anakuja kuyarutubisha yale mayai yakiwa nje. Lakini baada ya hapo huyu jike anachukua yale mayai anaweka mdomoni, ambayo huo mdomo wake unatumika kama incubator, incubation. Kwa hiyo anakaa mle kwa siku 4 hadi 5, yale mayai yanaanguliwa, anakaa na hivi vifaranga anavilea kwa siku 14. Baadaye anaviachilia vile vifaranga ndio vinaenda kutumika kama kwa ajili ya ukuzaji. Lakini hawa wazazi ambao ni wazazi wa samaki sasa tunakuwa tumeweka kwenye sehemu maalum ambayo inaitwa hatchery kwa ajili ya kuzalishia. Kwa hiyo ile hatchery ndio kama kitotoleshi ambacho kinatumika kwa tunzia au wazazi ambao tunaita brood stock. Au samaki wanaitwa brood stock ambao ni kwa ajili ya mbegu.
Na sato anaweza akazaa watoto wangapi?
Kwa kawaida sato ambaye ana afya njema anaanzia pisi 500 mpaka pisi 2000 kwa samaki mmoja. Vizimba ambavyo vinakabidhiwa kwa siku ya leo ni vizimba ambavyo vinaanzia ukubwa wa diamita 6 ambavyo vina uwezo wa kubeba samaki 10,000 hadi 12,000, ambacho gharama yake kuitengeneza ni shilingi milioni 6, ambacho hicho kizimba kwanza mpaka unakianzia kwenye utengenezaji mpaka unavuna kinagharimu karibia shilingi milioni 15 hadi milioni 17 mpaka unavuna, ukiweka gharama za chakula, gharama za kununua vifaranga, lakini mpaka gharama za uendeshaji wa huo mradi. Na ambako hicho kizimba kinaweza kukupa faida ya shilingi milioni 3 hadi milioni 5 kwa mvuno wa kwanza. Lakini mvuno wa pili utapata faida ya kubwa kwa sababu utatoa gharama za kizimba.
Kwa hiyo kizimba kimoja Unapata shilingi ngapi?
Ndio. Milioni 5 hadi milioni 6.
Na inachukua muda gani?
Ni miezi 6 hadi miezi 8.
Haya, hebu washauri wa Tanzania waweze kujihusisha na biashara ya ufugaji kwa njia ya kizimba.
Sisi tunahamasisha wa Tanzania waje Mwanza, lakini sio Mwanza tu, hapa hata waingie katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Hii ni teknolojia mpya ambayo ina fursa kubwa sana katika kuinua kipato cha Watanzania wote, lakini sasa vijana. Sisi kama vijana tumeingia humu na kiukweli tumenufaika sana katika kwa njia ya ufugaji wa vizimba. Tumeinuka kiuchumi, lakini pia tunapata fursa ya kupata lishe kwa sababu kama unavyojua samaki ni chanzo kikubwa cha protini. Kwa hiyo ukila samaki unapata nguvu zaidi, lakini unajenga mwili.
Taja namba ya simu na unapatikana wapi?
Namba yangu ya simu ni 0714499453. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Aquafresh ambayo inapatikana hapa Mwanza, kampuni inayojihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, lakini na utengenezaji miundombinu yote inayohusiana na masuala ya ufugaji wa samaki pamoja na kutoa elimu.
Tuna la ziada mpenzi mtazamaji kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umefahamu kuhusu ufugaji wa samaki kwa kutumia njia ya vizimba.